Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tuko katika kuelezea sehemu ambazo kwamba kadhi au shekhe wa baraza la Waislamu, yule ambaye kwamba yeye yuwasimamia mambo ya ndoa na kuwa yuwayajua. Huku kwetu imekuwa ni kadhi. Ukishakupitishwa na serikali, uwe wayayua huyayui, ndio ni wewe. Kwa hiyo ni wakati gani watu kama hawa ndio wanastahiki wao kuwa ni muozeshaji? Tulielezea sehemu tatu, tukafika ya nne kwamba ni mas'alatul adhli, wakati mzazi anapokataa kumuozesha mtoto wake, hii yaitwa adhl. Al-adhl huwa al-man'u, ni kukataa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, fa idha balagna ajaluhunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, kwamba hawafai wazazi kukataa watoto kuolewa na waume zao maadamu yule mke yuko kwenye eda la talaka rajiia, hana nafasi, hakupewa nafasi mzazi. Tumeelezea makosa makubwa yanayotokea ni wakati kukiwa na shiqaq. Shiqaq ni ugomvi baina ya mume na mke, pengine ule ugomvi ukafikia mpaka hadi ya itoke talaka. Tunataka tufahamu kuwa Mwenyezi Mungu ndiye alotuumba sisi na yeye ndiye aloweka talaka. Kwa nini? Kwa hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka talaka? Hasa henda hawa walioachana kwa lile tatizo waliowasababisha mpaka wakaachana, kukawa kuna mabadiliko, wakapewa period maalumu. Ikiwa mwanamke yuwapata hedhi ni hedhi tatu, ikiwa mwanamke hapati hedhi ni miezi mitatu. Na hapa wengi hawajui. Utasikia mtu akikushtakia akwambia namregelea mke wangu ilikuwa hajamaliza miezi mitatu. Ukimuuliza kwani wewe mke wako hapati tena hedhi? Akwambia yuwapata. Kwa nini akae miezi mitatu na yeye yuwapata hedhi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wale walai yaisna minal mahidhi, wale ambao kwamba wao hawapati tena hedhi, hao ndio miezi mitatu. Lakini anayepata hedhi yake ni hedhi tatu. Na miezi mitatu jamanini ni mingi sana kwa anayepata hedhi. Kwa nini? Nimewahi kuelezea, lakini kwa faida tena. Hedhi, kuna wanaopata hedhi siku moja tu, siku moja ameona asubuhi mpaka kesho asubuhi ashatahirika, yani masaa 24 yaje ile hedhi khalas. After 15 days, baada ya siku 15 au 16 au 17 ya repeat tena ile hedhi, yani kwa mwezi yeye wapata period mbili. Sasa huyu mwambie akae miezi mitatu ambayo alikuwa kwa mwezi mmoja na nusu yamaliza eda, si umemfunga wewe? Manake mwanamke hawezi kupata period more than 15 days. Mwanamke yule ambaye period yake ni nyingi ni siku 15, haipiti hapo, hakuwezekani kupita zaidi ya siku 15. In abara al-akthara wastadama famustahadhatun hawataksama, ikipita siku 15 Hiyo yaitwa damu istihadha, damu ya ugonjwa, haitwi tena ni hedhi. Kwa hiyo mwanamke ikiwa yupata siku 3 katika mwezi au siku 4 katika mwezi, anaweza kuwa baada zile siku 4 atakaa siku 15 za tahara. Baada ya siku 15 aanze tena hedhi. Kuna wanawake katika mwezi wanapata period mara mbili, wako wengi tena wanawake. Wajua period mara nyingine ienda na afya ya mtu. Ukiwa na afya sana, mwanamke akiwa na afya, si unene, sijasema unene, ukiwa afya kama damu, tunaweza kwenda hospitali hapa tukapima. Nakumbuka juzi nikimuelezea mtu kwamba nimeenda kutoa damu, aliniona hospitali akaona ustadhi nini mgonjwa, nikamwambia la, kuna rafiki yangu mgonjwa ataka kusaidiwa damu, nikaenda kumsaidia. Akaniambia ustadhi, hata wewe usaidia watu damu? Hakuamini. Kamwambia nimeambiwa na daktari bado kuna na pointi 2 naweza msaidia mtu. Kwa hiyo naweza kuliona jitu haliingia hapa kitini, likipimwa hata maji halina, hata damu, hata kuweza kuwa na damu, hata maji hana. Kwa hiyo afya ni kitu kingine na mwili ni kitu kingine. Sasa mwanamke akiwa na afya sana, ndio yule damu yake huchukua pengine mpaka siku 7. Kila afya ikipungua ndo hupungua, ukawa siku 6, siku 5, siku 3, siku 2. Kuna na wale siku moja tu, lakini raha ukiwa mwanamke damu yake siku moja tu tosha kwa mwezi kupumzika siku moja. Hey, wengine ukupumzisha mpaka ukasahau, kwa kila siku ukija mambo bado. Sasa huyu mwanamke anayepata period ni period 3, thalathatu quru'in, hedhi 3. Sasa mwanamke asopata hedhi huwa ni tahara 3. Sasa ukimwacha mwanamke kwa muda wa hizi periodi 3, ukamwacha talaka moja au talaka mbili, una haki ya kumregelea. Ukishakumwambia nimekuregelea, si yeye si babake si mamake, hakuna anaweza awezao kuiban neno kama hili, kulikataa, kusema hatutaki umregelee mtoto wetu, au mke akwambia sikukubali kuregelewa, kazi ya bure. Bora wewe umemregelea, bado hajamaliza lile eda lake. Ikimaliza hapo, huwa hufai tena kumregelea, wafaa kumuoa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, wabuulatuhunna ahaqqu biraddihinna, na waume zao ndio wenye kustahiki kuwarudisha wale wake zao kwenye ndoa. Ina maana kwa nini tukasema haifai kukataa? Alipewa nafasi mwanzo alipotaka kuja kukuoa, ulikuwa waweza pale mwanzo alipokuja, mimi nimekuja nataka kumuoa binti yako, kanambia la ustadh, wewe una mke, sitaki binti yangu aolewe na mwenye mke, ulikuwa una haki. Lakini ukishakuniozesha, maadamu mimi sijamaliza talaka 3 au nimempa talaka akamaliza lile eda, nataka kumuoa, Mwenyezi Mungu asema wabuulatuhunna ahaqqu biraddihinna, wale waume zao ni haki zaidi kuwaregelea wake zao. Sio haki zaidi kwamba kuna wengine wana haki, hakuna yoyote mwenye haki. Ni makosa baba amwambie binti yake usikubali kuregelewa, au kumwambia wakikuregelea mimi si radhi. Ile mimi si radhi ni wewe baba, Mungu pia haradhi na wewe, kwa sababu umeingilia hukumu, waikataza hukumu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ashaiweka. Wewe hutaki uwe radhi, usimuozeshe kuanzia mwanzo binti yako. Mababa, mamama, ukishakumwozesha binti yako ujue huna pawa tena na yeye. Sikizeni uzuri, ni ujumbe wazazi. Ukishakumwozesha binti yako huna tena pawa na yeye, huwezi kumwambia fanya, huwezi kumwambia usifanye, huwezi kumwambia kubali, huwezi kumwambia usikubali. Ilobaki ni mume, mume peke yake. Mume akimwambia mkewe usitoke, hafai kutoka. Hata baba akamwambia wewe toka, Mimi masuhulia siku ya Kiyama. Urongo, masuhulia ni wewe mke. Hufai kumsikiliza baba katika lile. Hata babangu mimi siaweza kuniamrisha atakalo, mamangu mimi siaweza kuniamrisha atakalo, lakini ni mimi. Mamangu, babangu hawezi kuingilia kwenye ndoa yangu ya mimi na mke wangu. Hawezi mamangu kumwambia mke wangu twende mahala fulani, mke wangu amwambie mume wangu anikataza. Huyo mume wako mimi nina amri na yeye, ndiyo saman wa taa mama, niambia nikalale chini unikanyage, lakini wewe una amri na mimi, huna amri ya mke wangu. Lao mke wangu atamsikiliza mamangu, atapata madhambi kuanzia lile guu akilitoa ndani ya nyumba, iwapata lana mpaka afikapo na mpaka arudipo. Wala haiwi ikija alikuwa ninamsikiliza mamako, mimi nimekwambia usitoke, kwa kumsikiliza mamangu umepata lana. Hakuna mke ambaye ataweza kuwa kuna mtu ana amri na yeye ila mumewe peke yake. Hata nikaulizwa suala, kwa nini mume anapomkasirikia mkewe bila ya sababu hupata madhambi tu, lakini mke akimkasirikia mumewe bila ya sababu hupata lana haswa? Kwa nini Uislamu haukubalance hapa? Wewe umkasirikia, mathalan mwanamke amejipamba, amejitengeza, akusubiri wewe, wewe ukija mwambie samahani mke wangu mimi ninachoka bwana, niate nilale. Yani huu udi wote umepotea bure. Hii kazi yote mimi nimetoka saluni, hina yote nilokupakia ipite patupu. Utapata madhambi. Wewe utapata madhambi tu. Lakini sasa wewe sasa umekuja siku hiyo kunani? Mke wangu bwana leo nasikia angalau mpate japo raka mbili. Mke bwana mimi ninachoka, mimi nina kipindi changu, sijui mimi nina hivi, mimi yuwapata lana. Kwa nini yeye apate lana? Kwa sababu wewe umepewa responsibility zote juu ya mke wako. Yeye hana responsibility hata moja. Hakuna jukumu hata moja mke ameambiwa ni lazima amsimamie mume wake kwa jambo fulani. Hakuna hata moja. Mume asiposwali si jukumu la mke. Mume akiwa hunwa tembo si jukumu la mke. Mume hakusoma si jukumu la mke. Mume hajui kufanya ibada si jukumu la mke. Mume hajui kuoga janaba si jukumu la mke. Mume hana chakula muache afe si jukumu lako. Mume mgonjwa si jukumu lako. Lakini sasa tuje kwa mume. Jukumu la mume kujua mkewe kwanza, ajua dini, ajua kuswali, ajua kutawadha, ajua kufunga, ajua kusoma Qur'ani, ajua kujitahirisha na hedhi. Yote haya majukumu. Babake hakumsomesha. Baba atakwenda kuulizwa kuanzia ile stage ya udogoni mpaka abalighi, kwa nini hukumpa haki yake? Baada ya kubalighi ilikuwa ni jukumu la mke aulizwe yeye, babako hakukusomesha na wewe sasa umekuwa na akili yako, kwa nini usijisomeshe? Baada ya kuolewa majukumu yote mawili yawekwa kando, tushakupatia wewe sasa jukumu mume. Kwa hiyo usende wewe nyumbani mwanzo kamuuliza wataka kufanya kozi gani, mwambie mwanzo kozi ya ibada, waijua ibada? Na lau ukasimama siku ya Ijumaa ukamuuliza nani alomuuliza mkewe wajua kuswali, ni nadira. Mwambia maana yake waona haya kwambia salala basi mimi kafiri mmesilimu jana. Si kafiri umesilimu jana. Masala mengi ya swala sisi tuja msikitini mengine hatuyajui. Masala mengi ya tahara sisi tunaokuja madarasani mengine hatujui. Je, wake zetu? Kwa hiyo responsibility ya kuwa mwanamke hajui kusoma ukishakumuoa ni wewe, hajui kuswali ni wewe, hajui kujitahirisha ni wewe, kula ni wewe. Hata kama ni tajiri, umeoa bosi wako, umemuoa bosi wako, yeye ndiye bosi wako kazini, lakini wewe ni lazima umlishe yeye. Sasa yeye anazo pesa, ndivyo sharia ilivyoweka. Mume ni lazima amlishe mkewe, hata kama mke ni tajiri. Ni yeye mke akwambie Huna haja, mimi mwenyewe ninao, mimi na wewe nitakulisha. Ha? Lakini si jukumu lake, si jukumu la mke wewe kukulisha. Hata akakuona hufa kufilia mbali, yeye atakula yeye, wewe shauri yako, lakini wewe huwezi kula, lazima uhakikishe yeye ale kabla yako wewe, msimamie matibabu. Ona sasa haya majukumu ndio kaambiwa wewe mke hufai kumuudhi miskini, yeye asimamie majukumu yote, kisha na wewe umuudhi, laana wewe utapata. Yeye hasira tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madhambi tu atapata. Sasa wakati huyu mume akishaoa, hakuna watu wa kando ambao kwamba waweza kuingilia kuamrisha hili na hili, na wazazi wapenda sana, wazazi wapenda sana, bali twaweza kunena tukasema namna hii, ndoa nyingi zimevurugwa na wazazi. Mutanisamehe wazazi, ndoa nyingi zavurugwa na wazazi. Na mkitaka ukweli, hakuna mahodari wawezao kusuluhisha ndoa kama wao wenyewe wana ndoa. Sababu mimi najua mke wangu sehemu gani, neno gani, jambo gani, njia gani nikizungumza naye anielewa. Sema mimi nimemzaa mtoto wangu, nimemlea mimi. Wewe umemlea kama mtoto, hukumlea kama mke. Wewe umeishi na mwanao kama mke wako. Kwa hiyo wewe weakness ya mapenzi kwake yeye huwezi kuijua, au sio? Mimi mke wangu namjua zaidi kushinda babake na mamake kimapenzi ama kiatifia, ya kwamba ubua na umuma, kwamba ni baba na mzazi kweli wao wananishinda. Lakini upande tukija katika janibul mahabba, upande wa mapenzi, mume anajua zaidi weakness ya mkewe na mke anajua zaidi weakness ya mumewe, kwa sababu wao tangamano lao ni tangamano la mapenzi, tangamano lao si tangamano la heshima kama baba, heshima kama mama. Kwa hiyo wao wawili ndio wanajua channel iko wapi, mimi nikiitaka nikiigusa naweza. Kwa hiyo mwanzo jaribuni sana, wakati ukitokea ugomvi, jaribu kuwa convince wao wawili waweze kucommunicate. Manake nyinyi mwaweza kuja kwa upande mkaona kwamba hii hunu upande ndio suluhisho, kumbe nyinyi mwazidi kuwapeleka mbali, mpaka muone kwamba wao wameshindwa sasa kuwasiliana, ndio muwaombe sasa, maturuhusu sisi tuyaingilie. Mwanzo wacheni wao. Na ndio hikma ikawekwa talaka, mume afikirie, mke afikirie, mimi nayaweza haya, kwa nini mimi nikafika mpaka nikaachwa? Na kama ni mume, kwa nini mimi nikafika mpaka nikaacha? Akisha kurealize akaja chini mmoja wapo, haya rudianeni, mkapewa another chance, nafasi ya pili. Kumetokea tena ukaacha, ukapewa tena nafasi ya pili. Lakini wewe umepewa nafasi ukaenda ukazichezea, twanga mwanamke talaka zote, kwamba mimi sitaki tena, hapa hapakaliki tena, hapa hapana tena ndoa. Kisha uje ustadhi, hebu nitafutie na mimi njia. Elimu ni bahari, mwambia ndio ukazama bahari, atakaoingia taratibu. Wewe ukwenda umejirusha tu, hujui kuogelea, chezea jivu, ache likuchome sasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na atujua muyulati zetu, entertainment zetu, vitu ambavyo kwamba vishawishi ni vipi, muamala wetu ni vipi, akatuwekea nafasi ya talaka kusudi. Sasa wewe mzazi uje useme mwanao ameachwa, useme wala sikurudie tena. Hiyo Mungu aliumba hajui masala ya kwamba akiacha mpaka alipotoa ruhusa turegeleane, maana yake nini? Ni kwamba yuwatupa nafasi. Hii ni nafasi mimi nimeitoa, kwa nini wewe wakataza nafasi ya Mungu? Hii ni ruhusa Mwenyezi Mungu ameitoa, kwa nini wewe uikatae? Mimi sitaki. Na akikuregelea hii nyumba ione pato, wala janaiza yangu usione, janaiza mtume sione. Kuna wazee wengine bwana watakuwa sana advantage wakiambiwa kwamba ridha Allahu fi ridha alwalidain, basi yeye Hataki kuangalia jambo, hata kama hana haki yeye ataka, mimi si radhi na wewe hapa duniani na kesho akhira. Mwambie usiwe radhi na mimi hapa na kesho akhira, usije ukawa ukaja kuomba radhi kisha kesho akhira. Usimwambie, lakini nasema mzazi, si kila umwambialo mtoto wako si radhi kwamba ni kweli si radhi, nyingine ni maradhi. Kuna wazazi watakwenda kuomba watoto wao akhira radhi, sababu walikipita mipaka waliowekewa. Wa tilka hududullah fala ta'taduha wa man yata'adda hududallah. Mwenyezi Mungu akataza, sema hii ni mipaka yangu. Wewe mzazi una mipaka kwa mwanao, una mipaka kwa mwanao aliolewa, kuna mipaka yako, ni ya kumshawiri, ni ya kumwelezea namna gani ya kuweza kuamiliana na mume wake, lakini sio mipaka uingilie mpaka mume ameweka instruction, mume ameweka rules, wewe hutaki, wataka ulitakalo wewe. Ikiwa mambo aliyoyaweka hayakubaliki kisharia, wamtoa binti yako. Kuna mashallah, kuna familia waishi kiuislamu, wajistiri, wakitoka watoka na stara yao, hata kama uso wazi hauna pambo. Leo umeolewa na jidume halina ghera, halina heshima, haogopi, hana haya, yuamtoa mke wake amejipamba, mume wake amekuwa hutamaniwa na waume wote njiani. Kisha mtu akimwangalia mke, wewe nyinyi kuangalia wake za watu, wewe una heshima mwanzo, wewe utamtoaje mke wako namna hiyo? Kisha waambia watu wasiamwangalie. Tukwambia wewe usiangalie wanawake, lakini na wewe mume hebu jiheshimu. Huyu umemuoa wewe, uzuri wake ujue wewe tu. Kwa nini umtoe mke wako amejipamba aonekane na wengine? Pale wazazi waweza kumwambia mume, bwana, hivi sisi kwetu hatukuzoea haya, Uislamu hautaki. Kwa hiyo wewe watu waziri sisi mabinti zetu hawajulikani njiani. Kama masala utakuta kesi sangine mtu kwambia, ustadh, mume wangu mimi kwetu nimezoea nikitoka natoka muhajaba munaqaba, navaa ninja. Mume wangu anambia usivae ninja, sitaki, mimi sikuzoea. Sasa lazima nimsikilize? Si lazima umsikilize. Hawezi mume kulazimisha vua ninja, hawezi. Kwa nini akulazimisha kuvua ninja? Mwenyewe ana haya. Wewe kushukuru, alhamdulillah nimepata mke ana haya. Kama yuwavaa ninja mpaka nyumbani, hapo sasa. Manake siku moja Juha alioa mke hamjui, akaenda Juha akimwangalia, mbona mke huyu namna hii? Hakumvutia hata kidogo, manake hakumpenda kabisa. Lakini wazazi wamemtakia huyo mke. Juha hakumpenda, hakumpenda, manake kila akimwangalia ngalao basi nimwangalie ngalao upande hunu atanivutia, pia hamvutii, upande hunu pia hakuna hata kitu kimoja kimvutiacho. Sasa mke wake akakaa na Juha akamwambia, Juha, naam, mimi nimeshakuwa mke wako na wewe ushakuwa mume wangu. Sasa niambie, mi utapenda watu gani niwafite na watu gani nisiwafite? Hii mambo yamezoeleka na si sharia. Si sharia. Hakuna sharia ati huyu rafiki yangu usimfite, huyu si rafiki yangu mfite. Hakuna katika sharia hiyo. Sharia waloruhusiwa wale maharimu hafai kuwafita, na wasokuwa maharimu lazima awafite. Hasa Juha akaambiwa, wewe wataka mimi nimfite nani na nani nisimfite? Juha akamwangalia akamwambia, sikiliza, mimi nitaka usiwafite wote, nifita mimi tu. Mimi nifita mimi, hawe pia atakumfita mtu. Mimi nifita mimi, maana mimi mwenyewe pia sipendi kuangalia. La haula wala quwwata. Kwa hiyo akimlazimisha mume jambo ambalo kwamba halipendezi kisha haliruhusiwi kisharia, mathalan anamwambia mimi mambo ya kuvaa majalbabu sitaki, takaovae fitting, takaovae buibui likutoe shepu mke wangu bwana, mimi nimekupenda kwa hiyo shepu, taka nikitembea watu waone na mke ana shepu. Khabithi al-amal. Hapo mke sitaki, sivai, haifai mke hapo kumtii. Yani mume wewe wakosa haya, mke wako yajistiri sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia dhalika adna an yu'rafna fala yudhaina, wakati wakivaa yale majilbab, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe yale maguo mapana. Mwanamke Nguo yake yatakiwa iwe pana, fadhfadh, pana isishike mwili, kisha thakhin, iwe mzito, kisha la yashif wala yasif, si transparent wala haionyeshi body, si transparent, haionyeshi mwili ndani wala haisifu body, yani kwa lugha ya sasa body suit, ha? Haibani mwili. Maana kuna wengine lile buibui wakati wa kuvua mpaka anyunyize mai ya sabuni ndio litoke, limebana. Pia la yasif pia yaja kwa maana kwamba asiwe na buibui ni hilo hilo, kila akitokea ule ndiye mke wake ustadhi, kila muona ule ndiye. Manake uzuri wa mwanamke ni asitambulikane. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, dhalika adna, wakivaa namna hiyo, hiyo ni hakika an yurafna, kwamba hawatojulikana. Wasipojulikana fala yudhaina, hakuna atakaye kumuudhi. Maana wewe humjui huyu nani, ni mke wa mtu, si mke wa mtu. Lakini kijana hiki kimevaa kibuibui kimembana, akipita mahala watu hey, angalia ngoma hiyo, catwalk hiyo, sijui nini hiyo. Nyie hamna heshima. Huna heshima ni wewe, usitoka bila heshima. Nyinyi twawaambia msiwaambie hivyo, lakini alotaka kukosewa heshima ni yeye. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema fala yuudhaina, hawawezi kuudhiwa. Yoyote atakayekuvaa vazi la Kiislamu haudhiwi njiani. Ukiona mwanamke amekosewa heshima njiani, lazima amekhalifu nasi ya Qur'ani. Ukikhalifu nasi ya Qur'ani, maudhiko yatakupata. Takuja mbio, mume wangu ile maskani pale wale watoto hawana adabu. Hamuna adabu wewe na mume wako. Hata tuseme kweli, sababu Qur'ani haikhalifu. Mwenyezi Mungu hawezi kusema kitu kikawa kinyume. Jaribu wewe, fanya uchunguzi, uangalie mwanamke avaao kiheshima, ashawahi kuvundiwa heshima? Utakuta kila mwanamke avundiwa heshima ni mwanamke hakuvaa kiheshima. Kwa hiyo mume hana power ya kuweza kumlazimisha mkewe vao kinyume na sharia itakiwavyo. Hapo mwanamke la, sitaki. Mke wangu basi jitietia mafuta bwana, salala watoka kama twenda kuzika au twenda wapi? Mafuta tia wewe, mimi nikirudi nitaoga na mafuta haswa. Mimi sifai njiani kunukia. Mimi nataka ninukie kwako wewe, nataka ninukie kwa wanaume njiani. Mwatoka na gari yenu mpaka mwendapo, hapo masala mbali. Mwate akaoge na mafuta mazuri haswa. Kwa hiyo kuna mambo wazazi hawana, wazazi wana limit, speed limit kwa mtoto wao aliolewa, lakini hawafai takhatiha. Nikupe kiswa. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba walikuwa wamekwenda katika jihadi. Kuna mume alimwambia mkewe, mke wangu, hii nyumba yangu ukitoka si radhi, ukitoka si radhi. Hadithi sahihi. Ule mwanamke babake akashikwa na ugonjwa, ndugu yake kakake, baba na mama, akaja akamwambia, ukhti yangu, baba mgonjwa, hali yake si mzuri, twende ukamwangalie. Mwanamke hakusema babangu potelea mbali, akija naziandike karatasi tatu za talaka, babangu tu. Wanawake, wanawake, sio chembecho watu wa kwetu hawa wengine wanawache. Mwanamke akamwambia, la, mimi mume wangu amenambia haradhi mimi nitoke. Sasa hakuna lingine, nenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukaniombee ruhusa. Sio nenda kwa baba, nenda kwa mama, nenda kwa Mtume haswa. Kuna zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu aje paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie Rasulullah, amri kadhaa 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 kadhaa, huyu ukhti yangu aomba wewe uwe masulia ya hii ruhusa ambayo kwamba imezuiliwa.
Wewe uitoe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambie, la yumkinu an ahulla, mimi siwezi kuifungua fundo ulilofungwa na mume wako. Mama na baba hushinda mitume hawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mimi siwezi, madamu rukhs mumeo amekukataza, mimi siwezi kuiondoa amri hii ambayo kwamba imetoka kwa mume wako. Mwambie asubiri huko huko. Na kwa kujua namna gani Mtume ametuhimiza sisi kwenda kuangalia wagonjwa, kwenda kuangalia wagonjwa. Na huyo haendi kutizama mgonjwa, yuenda mtizama babake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataa, amri imetoka kwa mume, ye hawezi kuifungua amri hiyo. Bas akaja akamwambia ndugu, akamwambia sawa, msalimie baba, mwambie inshallah kiwa atakuwa amepoa tutakuja kuonana. Kuja kumwambia baba huku, baba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, baba amekufa bana. Akaja tena akamwambia baba amekufa, twende angalau kamuage mwisho mwisho. Akamwambia madamu mume wangu amenikataza nisitoke, siwezi kutoka. Babake mgonjwa hakutoka. Kama ni hawa wetu, samahani samahani, na litokee la kutokea, lakini atatoka. Hawa wetu hatokea hata na ugonjwa, harusi tu, harusi ya sistrangu, harusi ya na iwe ya mamako sende. Umekatazwa na mume wako, umekatazwa. Hata ni binti yako wamuozesha, mume amekwambia huna ruhusa kutoka, huna ruhusa kutoka. Mimi namuozesha mwanangu. Olewa wewe, utaolewa hapa hapa ndani. Ya Rasulullah, baba amefariki, na kuomba basi, hakuna tena nafasi. Mtume swalla sallam amwambia siwezi, haiwezekani. Baba akaenda akazikwa, binti uko zake nyumbani na masikitiko. Mume amerudi kutoka safari, akaipata ile picha. Kulitokea amri kadhaa kadhaa, tukaenda kwa Mtume. Mtume swalla sallam akaja mpaka kwa Mtume swalla sallam akamwambia, ya Rasulullah, si ungempa ruhusa? Ya Rasulullah, ruhusa yako, nani atakasirika kwa amri ulioipitisha wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kamwambie mke wako, babako Mwenyezi Mungu amemtia peponi bila ya hisabu kwa ajili ya taa yake kukutii wewe. Ile taa ya mke wako kukutii wewe, babake ametiwa peponi bila ya hisabu kwa jaza ile ya kuwa yeye alistahamili, hii ni taa ya mume wangu, khalas. Wama kana limuminin wala mu'mina idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum min amrihim khiyara, an yakuna lahum khiyaratan min amrihim. Muumini ni yule Mungu ashatoa hukumu, Mtume ashatoa hukumu, wao hawana khiari tena. Hii khiari ni ile aliyoitagua Mwenyezi Mungu. Lakini tuulize, je, sasa wapo watakukubali? Watakusikiliza? Yo kwanza hukwambia mapema, sikiliza, mimi niko tayari unioe, lakini mambo kukataza kwenda harusini sitaki, mambo sijui usitoke toke, sijui mimi kukaa nyumbani sikuwezi. Hukupa yeye, yeye ndo kupa wewe instruction. Bwana, kama wapenda nyumba keti wewe, mimi mambo kukatazwa sitaki. Zamani mwanamke ilikuwa hatoki ila mara tatu katika umri wake, mara tatu. Mara ya kwanza la, akitoka mara mbili tu, mara mbili tu akitoka. Mwanamke hatoki nde, yani hatoki ila mara mbili tu ndo hutoka. Akiolewa kutoka kwao kwenda nyumba ya mumewe na kutoka nyumba ya mumewe kikoani. Mwanamke ilikuwa akitoka ni nyumba Kwao kwenda kwa mumewe, akitoka kwa mumewe kikoani. Lakini yeo kuna wanawake kila yeo lazima watoke, na ukimuuliza hana sababu ya msingi, nyumba yachokesha. Sasa wewe mwanamke uchokeshwa na nyumba, wanaume wanene? Ikiwa wewe mwanamke wachokeshwa, na Mwenyezi Mungu aliwahutubu katika Qurani akawaambia, jamanini wanawake, waqarna fi buyutikunna, tulieni majumbani mwenu, tulieni, tulieni, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, msitoke toke kama wanawake ambao kwamba walikuwa haujaja Uislamu wakijitokea tu. Ulipokuja Uislamu mwanamke ikawa aitwa rabbata baitin, mwanamke ndio mlezi wa nyumba, ndio mtunga wa nyumba, ndio msimamiaji wa nyumba. Kwa hiyo wazazi, meseji yangu juu yenu nyinyi, kuweni makini kwa watoto wenu, msiwaharibu watoto wenu wa kike wakiwa wameolewa. Msiingilie amri ambayo kwamba imetoka kwa mume, maadamu mume anaruhusa katika amri kama ile. Ikiwa mume amwamrisha makosa, mume amwamrisha mabaya, mume wampeleka mahala ambako hapafai, mke mwenyewe ana haki na wewe pia una haki kutaaradhi ya mtoto wako kupelekwa sehemu mbaya kama ile. Kwa hiyo mas'alatul adli ndio mada ya leo ambayo twaizungumzia, mzazi kukataa mtoto wake hataki aolewe. Wewe umekwenda kumtaka mtoto, baba aseme sitaki. Kwa nini sitaki? Mtoto wangu utanilazimisha? Na pangine mtoto mwenyewe ashakwambiaje, basi njoo nyumbani. Si ndio sasa siku hizi? Zamani ulikwenda ukiposewa tu, hujui yule mtoto ukaenda kupambana naye kama ana makengeza, kama hana, wewe na bahati yako sasa. Maana Juha siku moja alioa mke ana makengeza. Ule mke akamwambia Juha, mi kila kitu ona vile vile. Akamwambia ila mimi niona mmoja tu. Usije ukanona na mimi pia mawili. Kiwa ni mfupi, kiwa ni mrefu, kiwa nene, kiwa jembamba, we na bahati yako. Sasa wewe wazazi huamua wao wenyewe. Zamani ni wao wenyewe wazazi watakaa, bwana tuna mtoto wetu tunataka tumposee binti yako. Wewe waja kupewa ni instruction tu. Abu Firdaus, haya jiandae, tarehe fulani ni harusi yako, harusi yako tumeshakuposea kule kwa miako fulani. Ukawa sasa yupi huyo? Au kwa mmoja yuaitwa fulani. Tena mparo amekuingia, atakumjua yuko vipi, yuko vipi, lakini halas wazee washamaliza nini dili. Siku hizi hakuna tena hayo. Wewe mzazi utapewa information, ba msichana huyo, ba kuna nini, kuna nini, kuna kijana mmoja mashallah, tena yajua kusoma Qur'ani. Sasa akiwa kusoma Qur'ani, tena mashallah ansijida hapa. Sasa akiwa ansijida hapa, tena mashallah, hey, mtoto skuli wapasi sana. Sasa akiwa atakuja kunioa. Yani hako kote lengo neno ni hili moja, yani msichana iwatoa. Kwa hiyo ba tafadhali ba, si uzuri, msimregeshe. Manake wewe amrishwa wewe sasa. Si nyinyi zamani mkituamrisha sisi, sasa wao waamrisha nyinyi. Sasa mtoto ashajimakini kwa wazazi, akwambia wewe fanya nini? Njoo, ushakupa link. Huku the deal is done. Wewe njoo tu. Wewe umetoka mwenyewe. Mukija waambia asalamu alaykum, salam. Vipi ba? Ha? Vipi ba? Ba? Mi yule alokuambia ya nani? Aliniambia nani kuhusu nini? Mzee amekausha hapo. Zungumza, mimi ni yule mimi. Yupi? Kwa wajiangalia kucha uweze hata kunoa mwanamume.
Kuwa strong. Mimi naambia tulikuwa tuzungumza habari ya kuja kuleta posa. Tayari irtibaki aja sasa. Nakuja ukuja kufanya, mwambie mimi nimekuja nataka kumuoa binti yako. Kwa nakuja leta posa. Hakuna posa hapa. Samahani ba. Sasa umekataliwa, lakini mtoto ataka. Leo ukarudi, maana siku hiyo hata data umekuwa huoni pa kufungua ni wapi, wamtumia da, nimekuja bwana mzee, bwana nikatalia, bwana nifurusha kweli, anirukia kweli, ani. Sasa mimi situkubali, mimi sikubali. Sasa kama hukubali, hii yaitwa hili kitendo, hichi kitendo cha huyu kukataa mzazi, Kiarabu huitwa al-adhl, kukataa. Sasa akikataa ndio haiwezekani? La, yawezekana. Haya, yawezekana, nifanyeje? Ndio yasema kwamba wakati mzazi atakapokukataa kumwozesha binti yake na ikakaririka mara tatu, umekwenda mara kwanza umeregeshwa, umekwenda mara pili umeregeshwa, umekwenda mara tatu umeregeshwa, itakubidi sasa mwende kwa kadhi. Lakini anayestahiki kwenda kwa kadhi ni mwanamke, sio wewe mwende kadhi, bwana mimi nakwenda kumuoa, nataka kumuoa msichana fulani, babake ankataa, msichana mwenyewe anitaka. Kadhi haisikilizi kesi kama hiyo. Msichana yeye yuwatoka, yuenda mpaka kwa kadhi, mimi ni fulani, babangu ni fulani, amekuja mume fulani ataka kunioa na mimi nimekubali, lakini babangu amekataa. Tupo hapa. Ukenda wewe, kadhi hawezi kukubali, useme kadhi huyu ni mbaguzi. La, si mbaguzi, ndiyo sharia. Ile adhli ni lazima ije ithibitishwe, mume mke atake, mke ndo aombe kwa kadhi kwamba babangu amekataa, mimi nisiolewe na fulani na sijui sababu ya msingi. Kadhi amuite baba, aweko baba, aweko huyo kijana aliyotaka kuoa, aweko mke, lazima kijana aweko. Kadhi amuulize, kwa mtoto wako amekuja na mashtaka kwa huyu ataka kumuoa yeye, wewe umekataa. Ni kweli mimi nimekataa, na sababu ya kukataa ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Zile sababu atakazokuzitaja zikiwa zitathubutu, kijana ataambiwa samahani, baba ana haki ya kukataa. Zile sababu atakazokuzitaja baba zikiwa si kweli, baba aseme huyu kijana haswali, kijana aseme mimi naswali, nenda masjidi Shibu muone fulani, muulizie, atakwambia hakuna kipindi cha swala ambao mimi nakosekana. Aulizwe yule fulani aseme, baba aseme lakini haswali msikiti wetu. Umeona sasa wewe umenena haswali, kumbe haswali msikiti wenu, muhimu si ni haswali. Kwa hiyo akitoa sababu ambazo si za msingi, au aseme mwenyewe sitaki tu, tanfanya nini, huu ni mtoto wangu. Upo hata kitu, una sababu yoyote baba ya kukataa mtoto wako asiolewe? Na sina sababu yoyote, sababu mimi ndiye babake, huyu namlisha, huyu namvisha, huyu namsomesha, leo ataolewa na nimtakaye mimi. Tutamwambia baba, hataolewa na umtakaye wewe, ataolewa na mtakaye yeye. Maadamu yeye amemtaka huyu na wewe huna sababu, mimi nimekupokonya uwilaya. Kadhi asimame amwozeshe. Tupo hapa, tupo hapa. Kwa hiyo sharia hakuna kitu ambacho kwamba hakikuwekwa suluhisho. Tasema ustadhi, wewe utatuletea tabu sasa, mabinti zetu watakwenda kujiozesha kinguvu kwa makadhi. La, binti ukimlea sawasawa, licha kumpata kwenda kwa kadhi, kumtafuta huyo mume hatomtafuta. Unajua, nakumbuka jana nimeulizwa swala moja, asema ustadhi, ndoa nyingi ambazo kwamba hazikupitia love marriage, yeye asemavyo Unajua kila mmoja ana fikra na wengine fikra yake yeye huamua ni majority, huwa hazifaulu. Kwa hiyo ina maana kama siyafaa kuwa na boyfriend kabla kuoana ili mpate mjuane tabia. Mimi nikamwambia Uislamu umeweka khitba, posa, chumba, lakini haukuweka boyfriend, kwa sababu sisi tunajua maana boyfriend ni kwa wewe una msichana, ule msichana mutamit, au sio? Ndio maana boyfriend. Khitba ni msichana umemposa, hakuna kumit. Lakini waweza kumjulia, waweza kumjulia, waweza kumjulia. Kumjulia ni vipi? Kwamba vipi ameanza kunenepa, mwambieni asinenepe. Lakini sio saa zote ataka kukaa na yeye. Hamufai kukaa wewe na yeye chemba hata siku moja. Hamufai kutoka pamoja, hamufai kukaa mahala wewe na yeye tu mkazungumza. La, ni lazima iwe mbele ya maharimu. Na hamufai kuzungumza yasokuwa ila ya halali, kupanga namna ya harusi, lakini sio mimi siku ya harusi wewe nitakufanya na hivi na hivi, fanya romance kadhaa. Hakuna, hayafai. Wala hamfai kutumia na mapicha. Basi hebu kuna wewe lazima nipige picha na shuga, hebu vua shuga, hebu vua mtandio nione nyele, una nyele nyeupe au nyele nyeusi, nyele ndefu zimfika wapi? Haya, hakuna haya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apenda kutuma mwanamke. Watakumtuma sister yako, Mtume mwambie akusifie kila kitu, niangalie figa, niangalie nyele, niangalie kifua. Sio utafutie mke utafikiri ng'ombe wa maziwa. Waweza ukamtuma mtu, lakini we mwenyewe huwezi kumwambia mtu hebu vua mtandio tuangalie kifua size gani. Haram, haram, haifai. Hata picha haifai. Hata kumuuliza wewe wavaa bra size gani? Manake huwezi kumwambia kifua chako ni kikubwa au kidogo, utamuuliza sidiria vaa size gani, si ile size ya kutai au utakisia wewe mwenyewe, au sio? Kwamba huyu ni kimobaili au ni ule unga ngano mkubwa wa kilo 2, utapata kukisia ile ukitaiwa. Haifai, ni haramu. Kwa hiyo Uislamu haukuweka boyfriend, umeweka khitba, na ile khitba imewekwa kusudi litaarufi an ahwal, kujua huyu una tabia hasira, huyu una, kwa sababu hufai kumchunguza mwanamke wewe, hufai kumchunguza mwanamke. Bana, nitaka unifanyie investigation yule mwanamke ana tabia hasira, wewe kama nani uchunguzie. Lakini ukimposa wafaa kutuma mtu afanye nini? Akuchunguzie. Sasa akitoka barabarani huwa vipi? Mazungumzo yake, kuzungumza sana, apenda kuzungumza, ule ukikaa yeye sinema tu. Akilisikia darasa, haya fungani hilo darasa, hataki kusikiza kheri hata moja. Kwa hiyo ile khitba imewekwa maksudiwa na malengo ya sheria ni kwamba litaarufi an ahwali almakhtuba au an ahwali alkhatib, mke apate kumjua mume, vipi huyu playboy au si playboy? Lakini sio kumewekwa ni nafasi ya kuchat, ni nafasi ya kusendiana picha. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fadhfar bidhati din, chagua mwenye dini. Mwanamke akiwa atakubali boyfriend ana dini huyo? Mwanamke akubali boyfriend ana dini? Dini ya kwambia usiwe na boyfriend. Mwanamume atakayekubali girlfriend ana dini huyo? Sasa Mtume atuambia chagueni wenye dini muwaozeshe. Wewe mwanamume chagua mwanamke mwenye dini, na wewe mwanamke chagua mwanamume mwenye dini. Sasa ikiwa amekubali kuwa boyfriend ni dini huyo? Anayo dini? Ikiwa amekubali girlfriend anayo dini huyo? Kwa hiyo katika Uislamu hakuna kitu kinaitwa boyfriend kabisa. Iko kitu chaitwa khitba, lakini khitba, chumba, posa imewekewa limit fulani. Lengo na madhumuni ni kuwa wewe ukisha kumposa huyu mwingine haruhusiwi kufanya nini? Huyu ushajua wewe ni wako.
Huyu ushajua wewe ni wako, mwingine hafai mpaka wewe umpe ruhusa. Mpaka aje kutukua ruhusa kwako, bwana, nasikia wewe unamposa fulani na mimi nitaka kwenda kujaribu. Sio utiwa na mangumi tu hapo sasa. Na hii sheria imeruhusu. Wewe si mke wako yule. Sababu yafaa aloposa au aloposwa kui reject. Ndio, sio ku reject. Weza kwambia bwana basi mimi sitaki tena kuolewa na wewe. Na mimi pia sitaki tena. Na ati na yeye, na mimi pia kwa sitaki kitambo. Muona sasa? Ati amemvalisha pete. Hakuna masala wafaa kumpa pete, lakini kwenda kumvalisha haram. Wataka kumpelekea pete, mpelekee 10. Avae mwenyewe. Lakini ati wewe haya, amvalishe. Ngojea, slow motion. Haram. Haram. Ngoja umuoe, mvalishe mpaka pingu za dhahabu, hakuna makosa. Lakini wakati ni khitba, haram, haram, haram. Hamufai kupiga picha pamoja. Ati kwambia haya sasa nyinyi inshallah nyinyi ndio mtafanya familia iwe pamoja, mtaitengenisha familia. Makosa. Kisha wasia kwa wanaoposana. Wasia na wapa wanaoposana. Any mistake, madhambi yoyote watakao kuyafanya wakati wa hii posa itawakosti wakati wakiwa wameoana, watake wakatae. Nataka wanipate clear hawa wanaoposana. Any mistake, dhambi yoyote watakao kuifanya wakati wao wameposana yaja wakosti wakati mkiwa mmeoana. Mkatafuta sababu gani? Sababu mlikhalifu Mwenyezi Mungu kabla ya halali. Manake sasa Ibilisi atawafanya nyinyi ati ndo mapenzi ile ya ajabu. Na Waarabu wana msemo wasema kullu khatib kadhib, kila anayechumbia huwa mrongo. Leo wewe waulize wanawake wengi watakwambia huyu ustadhi kabla hajanioa ile miskole haijaingia vizuri, lile jina limetoka nusu. Mathalan Mariam Swale imetoka Mariam tu, hata ile Swale halijasoma hukata akanipigia yeye. Sasa hivi amenioa, kampigia miskoli 10. Huyu ustadhi kabla hajanioa nikimwambia tu, nikituma please call me, hujua mimi sina credit, atanitumia credit ya 1000. Leo hutoka nyumbani mwambie basi ukifika hapo nje hebu nunua credit unisambazie mimi. Basi mpaka atarudi, akiingia tu nyumbani, baby nasahau. Unaona? Mkewe hamtreat, sababu wakati ule shetani ana nguvu. Na ndio kaona hikma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutwambia idha jaakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu, moja kwa moja ukishakukubali ozesha, msikae, kwa sababu mkikaa takun fitna, huwa kuna fitna. Ulimwengu wetu huwa sasa mitandawazi. Leo wanaoasi Mwenyezi Mungu sana ni wachumba waliochumbiana, hawana junah, na pengine na nyumba yenyewe haina heshima. Wewe ukija umuona msichana wako anashika simu, wazungumza na Ali, yani ati mposa wake, okay, good luck. Hey, good luck gani? Good luck gani? Tena ikipigwa yeye yuondoka pale, ba kidogo, si unajua husband to be huyo, ba kidogo, naingia chumbani, nenda mwanangu. Tumekosa heshima, tumekosa kiwamu, mambo yasikitisha, hakuna tarbia, malezi tumeyaharibu. Fa aina tadhhabun, twenda wapi sisi? Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Ndo angalie wewe, wallahi ndoa namna gani zina matatizo namna hii. Ndoa zimekuwa na matatizo kweli kweli. Haya ni makosa tumesababisha sisi wenyewe. Wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aidikum, yale yanayopatao katika matatizo ni sababu tumeyatuma sisi wenyewe.
Kwa hiyo wazazi tuweni makini wakati anapokuja mtoto kukuposea mtoto wako, mwambie hii ni posa tu, mujarrad khitba, hii si ndoa. Wale wamekuwa wafanya mambo hata walioana pengine hawafanyi. Every Sunday lazima wakutane. Kwa nini? Lazima waende out. Kwa nini? Sharia ya nani iliyowaruhusu? Idhini ya nani waliopewa? Na wazazi tuwaogopa, ukimsema ukimkataza atakwambia wasijenda kafanya makubwa. Basi waozeshe, muozeshe, funga nikaha. Nini atakuteza harusi? Muozeshe, pambe hata kama ana mimba, takatazwa. Lakini sasa muozeshe, mwambie binti, tutakuozesha kukuhalalisha mazungumzo, asije akakudanganya huyu. Shauri yako, ukidanganywa akikutwanga mimba ni ya halali, utakuwa umekosa wewe kupambwa, lakini mtakuwa mmewahalalishia zile chatting. Wachati watakavo, watumiane picha watakavo, waambizane watakavo. Si ni mke na mume? Mke na mume wana limit? Mke na mume hakuna limit, hakuna limit. Nakumbuka safari moja gari zile za usiku za Lamu tumesafiri, jamaa pembeni alikuwa azungumza na maneno, watu wamelala, yeye hakulala, lakini yani waporomosha mistari kwa lugha ya sasa na mkewe ya kisawa sawa. Jamaa mmoja akanambia mimi, ustadhi, hii yafaa? Kaambia huyu amefaa kufanya, atakuwa kunena. Huyu afaa kufanya, ameruhusiwa, mwata zungumza. Kuna watu hawajui kuzungumza maneno mazuri na wake zao, akiwa mbali yeye tu, mke wangu salamu alaykum, umeshaswali, umekula, basi. Sasa wewe mke, ndugu yako hayo waweza kumwambia, na mke wako huyo, huu ni mke wako, kuna maneno lazima watakayozungumza na nani yeye sasa maneno mengine. Kisha akisikia watu huzungumza na yeye hutamani, asipozungumza na wewe azungumze na nani? Kuna watu hawezi hata kumwambia mke wake I miss you, I love you, how are you? Huona he. Sayyidatuna Khadija alikimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lao mimi nikawekewa ufalume wa Suleimani sitoona kitu zaidi ya kuona uso wako. Maneno tamu. Mulku wa Suleiman ukawekwa upande na uso wako, hii sioni ni kitu chochote mbele ya uso wako mume wangu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Salam.
Kuna yule jamaa ankuja atakasilimisha.
Nimetambua hivi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Hapa kuna ndugu yetu alhamdulillah amekuja ataka kusilimishwa. Neema hii. Kabla ya kuendelea na mazungumzo mengine, mwanzo tumsilimishe. Atakaye kusilimishwa karibu, huwa hacheleweshwi. Nitapenda useme kama maneno na uzungumze kama haya ninayozungumza mimi. Sema ashhadu
Ashhadu
alla
la
ilaha
ilaha
illa Allah Allah wa ashhadu
illa Allah Allah ashhadu
anna
anna
Muhammadan rasulu Allah Allah Allah.
Muhammadan rasulu Allah Allah.
Sema nimekubali kwa moyo wangu na kuzungumza na kusema kwa ulimi wangu
Nimekubali kwa moyo wangu na kusema kwa ulimi wangu kwa uhakika hakika Allah ndiye Mola anayefaa kuabudiwa kwa haki peke yake peke yake.
kuwa hakika hakika Allah ndiye Mola anayefaa kuabudiwa kwa haki peke yake peke yake. Nimekubali
Nimekubali
kwa moyo wangu na kubaini
kwa moyo wangu na kubaini
au na kusema kwa ulimi wangu kuwa hapana Mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni Allah, na nimekubali kwa moyo wangu na kusema kwa ulimi wangu kuwa
na kusema kwa ulimi wangu kuwa hapana Mola anayefaa kuabudiwa Haki ila ni Allah, na nimekubali kwa moyo wangu na kusema kwa ulimi wangu kuwa
Muhammad ni mjumbe na mtumi wa Allah kwa watu wote ulimwenguni.
Muhammad ni mjumbe na mtume wa Allah kwa watu wote ulimwenguni.
Ahsanta. Takbir, takbir, takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Joram.
Joram.
Naam.
Na unataka uitwe nani?
Nabidi naitwe Jarid, Jored,
Jureij. Jureij.
Jured.
Alikuwa akiitwa Joram, sasa asema atakaitwe Jureij. Jureij huyu ni mja mwema alioelezewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa tulielezea kiswa chake Ijumaa iliyopita, kiswa cha Jureij. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie uwe Jureij. Jureij alikipenda sana ibada.
Amin.
Wasia wangu kwako wewe ndugu yangu, kuna Uislamu na Waislamu.
Naam. Ndio.
Kuna Uislamu na Waislamu. Uislamu unatuamrisha tufanyiane uzuri hata kwa wasokuwa Muislamu, lakini Waislamu si wote wanaofuata Uislamu. Kosa analolifanya Uislamu, kosa analolifanya Muislamu huwezi kuhukumu ndio Uislamu. Lile ni kosa limefanywa na Muislamu. Kwa hiyo Muislamu akikukosea, jua ni Muislamu amekukosea, sio Uislamu umekukosea. Kwa hiyo naomba utofautishe kwamba kuna Waislamu na Uislamu. Karibu sana, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe thabati, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Ihisi kwamba kila Muislamu ni ndugu yako kwa Uislamu, na asokuwa Muislamu ni ndugu yako kwa ubinadamu. Umfanyie wema, usimdhulumu, usimbague. Ama Muislamu una haki ya kumsaidia, kumsalimia. Ujihisi kwamba innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Lazima tuangalie ni mambo gani yatatuvutia kuweza kuukuza na kuuviza na kuufanya mpana na kuufanya wa nguvu huu ndugu wetu. Tumkaribisha sana ndugu yetu. Naam.
بس هنا
Aiwa.
اقفل.
La, takalam.
أبغي أنا أخليه يردد الشهادة، وبعدين المسجد يجدد إيمانه بالشهادة أيضا، المسجد كامل، وبعدين تصورها على موبايل حقك، وبعدين نبقى ابعتها، عشان هذا إنجاز للمسجد عظيم، يعني مهم جدا، مهم.
Naam. Sheikh Muhammad pia ameomba hapa kuwa na yeye pia ataka kutabaruku kumjadidisha imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ni uzuri, saa ingine yatakiwa tukikaa msikitini tuweze kusema, kuambizana, semeni la ilaha illa Allah, na watu waseme la ilaha. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jaddidu imanakum. Qalu kaifa nujaddidu imanana? Qalu qulu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Sheikh Muhammad tampisha na yeye inshallah aweze kumlakinia shahada asa insha Allah taala, na sisi pia talqini shahada ili kuzidi kutia imani yetu nguvu inshallah. Baada ya hapo tutaadhini na kuswali inshallah.
صورها على تليفونك وترجم هو عشان يفهم. سؤال مهم، حد أقرأه على كده بس دلوقتي أي حد من عشان يترجم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علمنا الرسول صلى الله عليه وسلم أن نجدد الإيمان. قال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: جددوا إيمانكم، جددوا إيمانكم. قالوا: يا رسول الله، وكيف نجدد إيماننا؟ فقال عليه الصلاة والسلام: قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله. وامتثالا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم نقول جميعا نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله.
La sharika la.
What's your name? What's it?
Jina lako, jina lako, jina lako.
Jina langu Jore.
Juraij.
Jurej.
Juraij, what do you want?
ايش المضمون؟
ماذا يريد؟
هو يريد أن يدخل في الإسلام.
كلمه، قل له ماذا تريد؟
Asema lengo la kuingia hapa msikitini ni nini?
Lengo la kuingia hapa, nimechukua uamuzi wa kusilimu mwenyewe kwa nafsi yangu. Nimeamua kusilimu kwa nafsi yangu mwenyewe, nimeamua kupata dini ya Uislamu.
هل هناك أحد أكرهك على الدخول في الإسلام؟
Asema kuna mtu amekulazimisha uingie katika Uislamu.
Hakuna mtu yote ananilazimisha, mimi mwenyewe nafsi yangu.
يعني اختيارك.
Ma had akrahahu huwa dakhala fi al-islam ikhtiyariyan.
وهل تريد أن تدخل في الإسلام لأن المسلمين سيعطونك أموال مثلا أو يزوجونك؟
Sema kuna jambo gani ambalo limekufanya wewe uingie katika Uislamu kwamba ni upate usaidizi au
Mimi nimependa kuangalia toka zamani, angalia Waislamu, na mimi nimeishi na Waislamu wengi, kaamua mwenyewe nisilimu kwa nafsi yangu mwenyewe.
هو يعيش مع المسلمين من قديم الزمان وشاف المسلمون طيبون ورغب بنفسه أن يدخل في الإسلام.
ما شاء الله. طيب، repeat after me. ما شاء الله. أشهد
Inshallah.
أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ashhadu an la ilaha illallah illallah ashhadu anna Muhammad abduhu rasul.
تكبير تكبير. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
Karibu sana ndugu yetu Jureij, na ningependa mmoja kuonyesha na kutawadha ili tuswali na yeye.